Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupata damu ya hedhi. Hivyo nilijua ni kidonda. Nilichukua mchanga na kuweka ili isitoke. Damu haikuacha. Iliendelea kutoka. Nilikata kipande cha kanga na kuamua kufunga. Hata hivyo haikuacha, iliendelea kutoka tu. Hiki ni nini? Mbona sikumbuki kujikata wala kujiumiza? Kwa nini damu inanitoka? Nilijiuliza. Nilisimama ili nitoke nje. Nilipiga hatua kadhaa hadi mlangoni. Nikiwa na ukaribia mlango nilihisi maumivu makali zaidi. Niliamua kuchuchumaa chini na kujishika tumbo. Maumivu yalikuwa makali sana. Mbona tumbo linauma hivi? Na kwa nini damu inanitoka sehemu za siri? Nilijiuliza kwa dakika kadhaa bila majibu. Mama! Niliita. Mama hakuitika wala hakuna yoyote aliyejibu sauti yangu. Hawa watu wapo wapi? Nilijiuliza. Nilijitutumua tena mpaka mlangoni. Nilichungulia kwa nje nikamwona Juma akiingia chumbani kwake. Kaka Juma, Kaka Juma, nilimuita. Kuna nini Nurat? Aliniuliza huku akija mlangoni pangu. Unaniita halafu hautoki nje. Hii maana yake nini? Aliniuliza akiwa mlangoni. Nimeumia, nashindwa kutembea. Eh? Umeumia wapi? Mguuni au? Nimeumia kwenye... Nilitaka kumueleza sehemu iliyokuwa naumia, lakini nilisita kwa aibu. Basi usije, nilimwambia. Juma bila kuongeza neno aligeuza kurudi chumbani kwake. Muda ulivyoenda ndivyo maumivu yalivyozidi kuwa makali. Tumbo liliniuma na damu ilizidi kutoka. Nilichukua mchanga niliochota nje na kujimwagia tena. Lakini kama mwanzo damu haikuacha. Nilikata kanga yangu na kujaribu kujifunga tena. Ilikuwa sifuri, damu haikuacha kutoka. Hiki nini? Nilijiuliza. Niliamua kukata godoro kidogo na kuliweka. Nililiweka chini ya chupi na kuivaa. Damu yote ilinyonywa kwenye godoro. Lo, afadhali, nilijiambia. Nilijifuta michirizi ya damu na kuelekea mlangoni. Nikiwa mlangoni natoka nje nilikutana na Juma akitoka chumbani kwake. Juma alikuwa mpangaji mwenzetu. Mimi na wazazi wangu tulipanga vyumba vitatu. Juma yeye alipanga chumba kimoja. Nilimzoea sana. Alikuwa rafiki yangu mkubwa. Muda ule uliniambia umeumia, nini shida? Aliniuliza. Ah, nilishindwa kumwambia. Juma hakuongeza neno, aliniaga na kuondoka. Nikiwa nimebaki peke yangu, mawazo mazito yalinitawala. Ishu ya kutoka damu sehemu za siri ilinichanganya sana. Sikuwahi kukutana na jambo kama lile. Lilikuwa ni jambo jipya. Sikuwa na uelewa wowote kuhusu hedhi. Majira ya jioni mama alirudi nyumbani. Nilitaka kumueleza lakini woga ulinishika. Nilijua atanigombeza na kunipiga. Naanzaje kumueleza mama hili swala? Nilijiuliza. Niliamua kupotezea. Akili yangu iliniambia mtu pekee sahihi wa kumueleza ni Juma. Maana ndio mtu pekee ambaye alikuwa karibu na mimi bila ukali. Nilikaa nje kwenye mlango wetu kumsubiri arudi. Hadi majira ya saa 2 usiku Juma alikuwa hajarudi. Mbona leo kachelewa sana? Nilijiuliza. Niliingia ndani na kumuuliza mama kama kuna kitu chochote ambacho hakipo ili niende dukani kununua. Mama alichukua 200 na kunitaka nikanunue mafuta dukani. Nikiwa natoka nje niliona mlango wa Juma upo wazi. Afadhali amefika, ngoja nikamuulize. Nilijiambia huku nikipiga hatua kusogelea mlango wa Juma. Nilisukuma bila hodi na kuingia ndani. Lakini tofauti na matarajio yangu, ndani sikumkuta Juma. Badala yake nilimkuta Ashura. Nurat, umefuata nini humu? Aliniuliza Ashura akiwa akajilaza kitandani kwa Juma. Nikuulize wewe, umefuata nini chumbani kwa Juma? Hivi hujui mimi ni mchumba wa Juma? Alafu mbona unaniangalia kwa dharau hivyo? Alinisogelea na kutaka kunishika. Nilimkwepa na kurudi nyuma. Mbona unakimbia sasa? Si unajifanya mjanja, njoo nikuoneshe kazi. Aliniambia huku akinisogelea. Kabla hajanifikia, alitokea mama. Alinishika mkono na kunivutia nje. Hebu toka uende dukani, unamletea fujo Ashura, unajua anampaga nini Juma? Akigombana na Juma utampa wewe? Mbona anacho utampa tu, aliongea Ashura. Hebu wahi dukani, aliniambia mama. Niliondoka kuelekea dukani huku akili yangu ikiwaza kitu gani ambacho Ashura anampa Juma ambacho na mimi ninacho. Nikiwa hatua kadhaa mbele, Ashura alitokea nyuma yangu. Nimekuachia Juma, si ulikuwa unamtaka? Aliniambia na kuondoka.
Sikutilia maanani maneno yake. Niliongeza mwendo kwenda dukani. Dukani foleni ilikuwa kubwa sana. Nikiwa nasubiri zamu yangu alifika Juma. Umemfanya nini Ashura? Aliniuliza. Sijamfanya kitu. Alafu eti kitu gani Ashura anakupa ambacho na mimi ninacho? Nilimuuliza. Swali langu lilifanya watu wote dukani wanitazame. Waliniangalia katika hali ambayo sikuielewa. Juma bila kunijibu aliondoka. Kabisa hujui alichokuwa nacho Ashura ambacho na wewe unacho? Mudi jirani yetu aliniuliza. Ndiyo sijui. Basi subiri nikuoneshe. Aliongea Mudi huku akinisogelea. Lakini kabla hajanifikia muuza duka aliingilia kati na kumtaka Mudi awe na adabu. Sasa bro, kosa langu nini? Huyu binti ajui alichokuwa nacho Ashura, kuna ubaya gani kumuonesha? Aliuliza Mudi. Nimesema kuwa na adabu, aliongea mwenye duka kwa ukali. Kwa ishara alitaka niende akanipimie mafuta. Nilienda, alinipimia huku akinionya. Alinitaka nikae mbali na mapenzi. Kwani kumuuliza Juma kitu gani Ashura anacho kuna uhusiano gani na haya anayoniambia? Nilimuuliza. Narudia tena, kaa mbali na mapenzi, alisisitiza. Kwanza mapenzi ndio nini? Do, hata mapenzi hujui ni nini? Aliuliza Mudi kwa mshangao na kuondoka. Inaonekana kila mtu anajua kasoro mimi tu. Eti mapenzi ni nini? Nilimuuliza muuza duka. Utajua tu, ila kwa sasa kaa mbali na hiko kitu. Sio kitu hata kidogo. Ila ukitaka kujua kwa undani nenda kamuulize mama yako. Aliniambia bila kunifafanulia. Niliondoka zangu. Kuishi kwangu shambani kwa muda mrefu kumenifanya nisijue vitu vingi. Karibu kila kitu wanachokijua wenzangu mimi sikijui. Niliwaza na kujutia maisha yangu ya miaka mingi kukaa mashambani bila kujichanganya na watu. Nitafanya juu chini niyajue yote, sitakubali kila mtu anione mshamba. Nilijiambia huku nikiondoka. Hatua kadhaa mbele nilimwona Juma akiwa anaongea na rafiki zake. Mazungumzo yao niliyasikia. Ashura anasema sababu ya kuondoka geto kwako wewe ni dhaifu sana, hauna nguvu kabisa. Shaibu alimwambia Juma. Kaondoka kisa Nurati bana. Hapana, sio Nurati, ishu hauna nguvu. Ah, mshenzi huyu leo angejuta kuzaliwa. Nilishampakia mkongo na sio mkongo tu, nilimchanganyia energy na panado. Dawa zote hizo mbona ungemvunja? Niliwahi kusikia ukichanganya energy na panado inakuwa balaa. Acha tu, hapa nilipo sipo vizuri kabisa. Yaani sijui hata nifanyaje. Ashura akakimbia na dawa zimeshakunywa. Aliongea Juma. Mazungumzo yao niliyasikia yote japo sikuyaelewa. Niliwasogelea. Nurati, unafuata nini hapa? Haya mazungumzo ya wakubwa, aliniambia Juma. Kwa hiyo mimi mtoto unaniona navishwa nepi sio? Juma aliguna, aliwatazama wenzake wakamkonyeza. Mnanikonyeza nini huyu mdogo wangu, mnachofikiria hakipo. Kabla wenzake hawajamjibu niliingilia kati. Juma, naona unanichukia kisa Ashura. Ila jua hicho anachokupa Ashura kama na mimi ninacho nitakupa bila mashaka. Mimi sio mchoyo, japo sikijui ila nitakupa. Nilimwambia Juma na wenzake waliduaa. Alafu achana na hilo, nina jambo lingine la msingi, nilimwambia huku nikimsogelea, lakini kabla sijamwambia Juma alinitaka niende nyumbani. Aliniambia kila kitu tutaongea nyumbani. Niliondoka. Majira ya saa 3 usiku nikiwa ndani na mama tulimsikia Juma akilalamika chumbani kwake. Usinifanyie hivyo Ashura, tafadhali njoo. Kwa nini hauji wakati tulilala unafika? Unajua nilichofanya kwa ajili yako, itakuwaje sasa na mimi nimejiandaa? Tulimsikia Juma akimlalamikia Ashura kwa simu. Ah, ndio umenikatia simu? Aliuliza Juma. Kwa mbali tulimsikia akigumia kwa maumivu. Hivi kitu gani Ashura kamnyima Juma hadi anakuwa hivi? Nilijiuliza moyoni. Nurati, hebu kula ukalale. Acha kumsikiliza Juma, aliniambia mama. Nilisimama na kwenda kulala. Nikiwa chumbani navua nguo, nilishika kile kipande cha godoro nilichokiweka kwenye chupi na kukitoa. Kilikuwa kimeloa damu. Ina maana damu inazidi kutoka tu? Nilijiuliza baada ya kukitoa na kuona damu inaendelea kutoka. Alafu sijui kwa nini sikumuuliza Juma muda ule. Nilijiuliza huku nikipanda kitandani. Nusu saa mbele kwa mbali nilisikia sauti ya Juma ikiendelea kulalamika. Ina maana Juma bado hajalala? Acha nikamuulize kitu gani anapewaga na Ashura na mimi nimpe. Pia nikimuuliza kwa nini damu inatoka, nilijiambia. Taratibu nilifungua mlango wa chumba changu na kutoka nje. Moja kwa moja nilielekea chumbani kwa Juma. Ashura. Ashura, Juma aliuliza kwa haraka. Kabla sijamjibu alikuja kuufungua mlango. Ah, Nurati, umefuata nini? Sikumjibu, nilimpita na kuingia ndani kwake bila kuruhusiwa. Kitendo cha kuingia chumbani kwake kilimchanganya Juma.
Nilimwona akitetemeka na suruali yake ikivimba taratibu kwa mbele. Nurati, usiku huu umefuata nini? Nina shida, kuna tatizo limenipata hata sielewi chanzo chake nini. Naomba nisaidie. Ungesema haraka uondoke, hali yangu si. Mbona unaongea kwa shida hivyo? Tatizo nini? Ah. Juma alitaka kuongea akashindwa. Ghafla kwa kasi ya umeme alinishika mkono na kunivutia kitandani kwake. Haraka naye alipanda kama mtu alichanganyikiwa, alivua shati lake akanivamia na kuninyonya shingoni. Juma, unataka kufanya nini? Shh, shh, shh. Alinitaka nitulie. Alinyonya shingoni kwa sekunde kadhaa, kisha akahamia kifuani. Alishika shati langu na kulifungua vishikizo. Chuchu zangu ndogo kama dodo zilikuwa nje. Juma kama mwendawazimu alizivamia na kuzinyonya kwa pupa. Huyu vipi? Nilijiuliza. Akiwa anaendelea kuzinyonya, nilikumbuka maneno ya mama. Mama aliwahi kuniambia nisikubali mtu yote azishike chuchu zangu wala kuzifanya lolote lile. Mama alinikataza, nilijiambia. Haraka kama mwe nilimsukuma Juma na kushuka kitandani. Unataka kufanya nini? Mama amenikataza kushika kifuani. Hamna Nurati, naomba unisaidie, nisaidie. Aliongea Juma akiwa kajishikia katikati ya miguu. Sura yake ilionyesha yupo kuna maumivu makali sana. Ah, huyu vipi? Nilijiuliza, lakini kama mshale Juma alinivamia, alinishika kwa nguvu na kunitupia kitandani. Alipanda kitandani na kuuleta mdomo wake mdomoni pangu. Nilistaajabu, haraka nilimsukuma akarudi nyuma. Juma, una kichaa nini? Mbona nilamba mdomoni? Nilimuuliza. Baada ya kunijibu, Juma alinisogelea tena na kuzinyoa lipsi zangu. Sikumuelewa kabisa. Niliona kabisa akachanganyikiwa. Nilijitumua na kufanikiwa kumtoa mwilini mwangu. Nilimsukuma akaanguka chini. Bila kushangaa nilitoka nje na kuwahi chumbani kwangu. Niliingia chumbani kwangu na kubamiza mlango. Usiku kucha sikulala, akili yote ilikuwa ni kwa Juma. Nilijiuliza kwa sababu gani alifanya yale yote. Kwa nini Juma alikuwa analalamika vile na kwa nini alishika katikati ya suruali? Itakuwa kaanza kuchanganyikiwa. Mtu mwenye akili hawezi kufanya yale. Lazima ana tatizo. Katika hali ya kawaida unamnyonyaje mtu maziwa? Sio bure Juma amechanganyikiwa. Niliendelea kuwaza nikiwa ndani. Bila shaka kitu ambacho kanyimwa ndo kimemfanya amekuwa vile. Kesho asubuhi itabidi nimuulize kitu gani ili nimpe. Nikimpa bila shaka atakuwa sawa. Hadi kuna pambazuka akili yangu ilikuwa kwa Juma. Nilimwonea huruma. Majira ya saa 11 niliamka na kujifunga kanga. Nilienda kuchota maji na kufanya usafi. Nilideki chumbani kwangu kisha nikaenda kudeki nje. Nikiwa na deki nje, ghafla nilisikia sauti ya mtu akilalamika chooni. Ah, ah, oh. Huyu nani? Nilijiuliza. Shauku ya kumjua ilinijia taratibu, nilipiga hatua kuelekea chooni. Kadri nilivyokuwa nasogea ndivyo ile sauti ilivyozidi. Jinsi mtu yule alivyokuwa akilalamika, sauti yake ilifanana na sauti ya baba. Miaka ya nyuma, wakati nalala kitanda kimoja na wazazi wangu, baba naye usiku alikuwa akilalamika vile vile. Niliguna na kuzidi kusogea chooni. Aish. Alizidi kulalamika. Analalamika kama baba, lakini sauti ya Juma. Huyu ni Juma, nilijiambia huku nikiukaribia mlango wa chooni. Sauti ilizidi, haraka nilijifunga kanga yangu vizuri na kuusukuma. Je, unahitaji kujua nini kiliendelea baada ya Nura kusukuma mlango wa choo hiko? Fuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii.